Kimara Legend.
Yeah, Kimara Legend na Yanga the Legend.
Ama sio, mambo vipi? Legend.
Yanga malejendari, unyama ni mwingi.
Ah, unyama ni mwingi. Ah, unyama ni mwingi.
Ndo nini hiyo? Ndo nini hiyo?
Unyama ni mwingi.
Mimi niliona hilo, unajua mimi niliona nini?
Eh.
Udunduka, ukoro ni mwingi na udunduka wa kutosha.
Eh.
Ndo niliiona mimi.
Kabisa. Kwa eh.
Unyama ni mwingi Mwaisa, ile inapatikana Mbeya, ila ile ya Msimbazi ile ni ukoro ni mwingi, udunduka wa kutosha.
Eh. Eh.
Juzi ilikuwa ni ukoro mwingi, unaona makoro walijazana, wanaibiana ibiana simu, wengine hawana tiketi.
Eh. Eh. Eh.
Yaani ujanja ujanja kibao, ule ulikuwa ni ukoro ni mwingi. Udunduka wa kutosha ni ule ambao alienda kukutana nao ndani sasa, manake unaenda kwenye tamasha unakutana na vituko vitupu, wasanii yani kamkumbe kamkumbe wengi, hamna wasanii wa kisasa.
Eh.
Unajua lazima uende na mambo ya kisasa, sio tamasha miaka 15 unang'ang'ania yani wasanii wale wale, yani ndani ya miaka 15 Twanga Pepeta tangu anaanza kupiga lile tamasha mpaka leo anapiga tamasha Twanga Pepeta tu, kwamba hakuna bendi ambazo zime improve labda sasa hivi labda nchini bora kuliko Twanga.
Eh. Mm. Mm.
Hakuna wasanii tena wakubwa ambao wapo ndani ya miaka hiyo 15. Yani Alikiba yule ambaye alikuwa miaka 15 iliyopita sio huyu wa sasa.
Mm. Mm.
Yule wa zamani alikuwa kweli star, ila huyu wa sasa hivi we Chino wana man, Chino wana man.
Eh. Garagode. Hebu yani unawakanda sana, unawakanda sana bwana Godi. Hebu tuachana hiyo.
Lakini mimi naongea uongo mababa.
Mimi najua bwana Godi bana, umeziona zile taa? Zile taa zile.
Yes.
Shughuli leo saa 1 hapo. Na naona leo bana masaa karibia 6 vile kusafiri kuja hapa. Waja leo warudi. Kwanza umekuja pekee yako kwanza.
Nimekuja na wenzangu wana Yanga.
Niliona kwenye ile Azam Sport ile ulikuwa unanengua ile, unakumbuka ile?
Na Baikoko Vyuma nilikutana ndugu zangu na leo ameniambia bwana God Yanga, vipi umeingia?
Tumlikutana na ndugu zenu hapa by Coco ile. Mm.
Nimewaambia mimi nimeingia kama kawaida, lazima nije.
Chukua namba ulichukua?
Mimi nimeongea nao na hata hapo ukitaka niwapigie live nawapigia na unawasikia kwamba kweli vyuma vipo.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kwanza niseme Tanga ni nyumbani, kwa sababu kama mimi ni upande wa mamangu, huku ni kwa mamangu.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo na hivi shughuli hii inaanza ina wiki nzima mpaka kwenda kulibeba hili kombe.
Eh.
Kwa hiyo niko nyumbani.
Utoki.
Takuwa na tawapeleka hata kijijini kwetu huko Mabungu, huko maeneo ya Kicheba huko milimani milimani huko, nenda mpaka Magoroto wapi huko tawapeleka.
Mm. Ah, mkishinda, mkifungwa leo sasa itakuwa shughuli nzuri.
Aondoki mtu.
Ah, eh?
Hapo ninavyokuambia si timu yetu sio ya kufungwa, si timu yetu ni ya ushindi. Si timu yetu sio ya kupoteza.
Ah, kwa leo mfungwe.
Hiki kiwanja mchezo wa mwisho kabisa kuishuhudia Yanga kwenye mashindano, nilishuhudia Yanga hapa.
Mm. Mm.
Tulikuja wote kwa pamoja na nilikwambia kwamba Azam FC ni mtoto mdogo sana.
Mm.
Kwetu sisi Azam ni mdogo.
Na madela kwetu. Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza, wao klabu yao imeanzishwa juzi tu, wana miaka kama yani tangu 2000 na ngapi, 2010, sijui 13 mpaka leo ni miaka michache sana, tofauti na sisi ni wakongwe.
Mm.
Kwenye hili kombe records zinasoma kwamba sisi ndo mabingwa mara nyingi, kwa sababu hata mfungaji wa goli la kwanza kabisa kwenye ngao ya jamii ametokea kwetu, Edibily Lunyamila.
Mm. Mm.
Unamjua huyo winga hatari wa Yanga Afrika, left foot magician.
Nimesikia. Eh.
Huyo alikuwa anajua mpira dunia hii, hamna mchezaji yote aliye kucheza kwenye ardhi anajua mpira kama Edibily Lunyamila, winga kushoto, ndo mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye michuano ya ngao ya hisani.
Mm. Mm.
Sasa hivi sisi utaanza kutuambia tuanze kuhofia timu kama Azam imeanzishwa juzi? Yani Azam si kwetu tunaona kama mashujaa tu, yani tunaona timu mpya, timu geni. Kwa hiyo tunapocheza nao tunacheza na confidence.
Umetazama sajili zao lakini? Umetazama sajili zao lakini kwa sababu moja ya kauli ambayo alizungumza Feisal akasema tukutane Mkwakwani.
Sajili mi yes, na leo tunakutana
Na tangia ametoka kwenu na kwenye documentary mmemweka na leo mnakutana naye hapa tena.
hapa. Kwanza niseme huyu labda haijui Yanga, kucheza nje ya Yanga.
Mm. Mm.
Ukicheza ndani ya Yanga unaweza ukaitambua Yanga ukiwa unacheza dhidi ya timu nyingine, lakini ukicheza dhidi ya Yanga, kucheza dhidi ya Yanga huo ni mtihani mkubwa sana.
Mm. Mm.
Shafi Mavala, Feisal hajawahi kucheza dhidi ya Yanga, ndio maana anahisi kwamba kucheza ndani ya Yanga ni kucheza dhidi ya Yanga ni kitu the same.
Amecheza ndani ya Yanga. Mm. Mm.
Awaulize wenzie ambao walicheza wakiwa Yanga alafu wakacheza dhidi ya Yanga, yani Yanga akiwa mpinzani wao, wanajua namna ambavyo shughuli inakuwa. Young Africans ni klabu kubwa sana nchini, ndio klabu ambayo ina makombe mengi. Kwa hiyo Feisal, sisi hapa wakati tunakutana na Azam mara ya mwisho, yeye hakuwepo, wenzio walikula chuma moja. Na kwa hasira ambazo tunazo sisi wananchi leo hapa kuanzia yani utakapo, yani umeona leo hapa tumekuja hapa uwanjani Saa 2 asubuhi tuko hapa uwanjani.
Mm. Mm.
Ina maana leo sisi tumezamilia hapa ushindi. Wewe unaona kuna mshabiki wa Azam hapa mpaka muda huu?
Sijamuona. Watakuja na basi lao lile.
Hakuna.
Wewe eh?
Kuna shabiki yote wadunduka unamuona labda kaja kwa support Azam saizi hapa asubuhi?
Eh, eh, eh.
Hakuna. Kwa sababu gani?
Eh.
Wanajua kabisa Yanga wenyewe wamedhamiria na jambo lao.
Mm.
Kwa hiyo sisi hapa tumeamka asubuhi, tumekuja kukiamsha hapa, na unaona watu wote wanaamsha hapa.
Mm. Mm.
Na kikiamshwa hapo baadaye sasa ndo balaa linakuwa zito kabisa.
Mm. Mm.
Yaani hapo hatupoi, hatuboi mpaka tunalichukua ile kombe tunarudi nalo Dar es Salaam.
Mm. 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 Mm.
Lakini mechi hii hapa tutakuwa na Stephane Aziz Ki, tukuwa na Fiston Kalala Mayele, lakini leo tunaye hapa Afidhi Konkon, striker la boli, striker la mpira kabisa.
Mm. Mm.
Leo tuna sajili zetu zote mpya, na kama nilivyokwambia, Skudu Makudubela ni waziri wa raha na Tanga ni raha, na leo tutapata burudani nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kaka, nikwambie kwenye mpira kuna mambo matatu makubwa.
Mm.
Kwanza, unatakiwa uwe na tajiri wa mpira, tajiri wa kweli ambaye ataonyesha utajiri wake kwa vitendo, sio kwa maneno. Unajua tajiri haongei sana. Kama sisi wanachama na wapenzi wa Young Africans, tunapokaa tunamwona tajiri, unamuuliza swali, yeye anakwambia Yanga bingwa. Sisi tunatoka kifua mbele tayari, yani tunatoka kifua mbele tayari.
Hana mambo mengi.
Sasa kama tajiri mwenye kuweka fedha zake, yeye ashakuhakikishia Yanga bingwa, we nani unabisha? Sio tajiri unaanza kusoma risala, yani tajiri unakuwa kama mtoto wa darasa la tatu, muda wote unashika karatasi, wewe ndio msoma risala. Hivi unajua mimi nikukumbushe mara ya mwisho kumuona msoma risala, yani shuleni kule kulikuwa na utaratibu kwa sisi ambao tumesoma kidogo Santi Kayumba.
Eh, shule za vidumu.
Unapoambiwa leo shule za vidumu na mafagio mkononi, unapoambiwa leo anakuja kiongozi kuja kututembelea, lazima tumwandalie risala ya kumuomba kitu.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tunasifia sifia alafu tunaomba.
Mm.
Sasa ile umewezi ukamwambia tajiri akaanza kuomba. Tajiri haombi.
Lakini amesahau.
Tajiri anafanya mwenyewe, anafanya kwa uwezo wake. Lakini mtu kama yeye unamkuta sasa kama Mo rafiki yangu eti anakaa naye anasoma risala, ashika karatasi.
Mm.
Pia, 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 pia. Yaani mambo mengine bwana, tajiri unatafuta sifa ambazo hata haufai kuzitafuta.
Mm.
Sasa unaanzaje kusoma risala?
Mm.
Yaani pale kuna Mangungu, kuna sijui yule CEO wao nani yule Kajima, su Kajima, kuna Jaribu tena, wadogo kabisa ambao wana uwezo wa kufanya ile shughuli. Tajiri wa soka umemwona alipokuja kwenye wiki ya Mwananchi, kafika kakaza kiwanjani jukwani anaangalia burudani.
Mm.
Yaani anaona Skudu Makudubela anapofanya madude yake anacheka, anapiga makofi. Ile ndio shughuli ya tajiri. Anatakiwa afurahishwe, apewe raha. Alafu yeye akitoka mbele ya kamera anasema kauli moja tu, Yanga bingwa.
Lakini unajua Godi Kibu bado yupo.
Kibu Dennis Prosper, yule jamaa yule jamaa mpira, mimi nakwambia ukweli, mimi sio mnafiki, mpira juu kaka, shughuli ya mpira, shughuli yule bwana, mimi nakwambia, nishakwambia mara nyingi sana, ile mechi ya waganga wa kienyeji iache kama ilivyo.
Kibu, Drogba. Yupo. Eh. Eh. Kwani au Diarra amesahau? Mmesahau alichowafanya kule kwenye ngazi. Si mnakuta kwa sababu mkutana final
Mganga wa kienyeji alifanya mambo yake na juhudi kubwa, wakapata matokeo kwenye ile mechi, lakini sio, haikuwa mechi ya kifutu.
eh. Ah, kwenye ile mechi. Eh.
Na ndio maana umeona kwenye documentary ya Young Africans 2022 2023 tumeiweka kwamba kama umeiangalia ile documentary ulimuona Engineer Hersi anasema kwamba tumetoka kwenye mechi dhidi ya Club Africain, alafu tunaenda kucheza na mtani.
Mkwakwani hapa tena. Eh. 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 Eh.
Cha ajabu hiki ni kipindi cha kiangazi, alafu kikatokea masika ya ghafla hapo hapo.
Eh. Mm.
Kipindi cha kiangazi, mvua inaanza kunyesha alfajiri, asubuhi mpaka mechi inaisha. Mechi ikiisha, kuanzia hapo hakuna tena mvua mpaka tunarudi nyumbani kupumzika, na kesho yake jua limerudi kwenye kiangazi chake vile vile.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa mechi ya mpira wa miguu, yaani mtu analeta mvua
Kwa unataka kuniambia kuna namna ilifanyika?
ndio Kibu anajua sasa alipewa nini, lakini kiuhalisia kabisa
Eh. Eh.
bado sana, yaani huwezi kumweka hivi kwa
Musonda anapitaje? Musonda kama mtafika finali. Kama
sio kama usiweke kama fainali tunacheza sisi, tunacheza Azam ana nani chuma nani hivi wewe umwache, ngoja umwache Isandala useme una chuma, yaani umeacha Isandala.
Azam nyo wana vyuma pale. Feisal. Haya, Kwenu wamechukua ngapi?
Wamechukua wawili,
Feisal?
wamemchukua Feisal tumewauzia, wamemchukua Bangala tumewauzia, si tumeuza.
Eh. Haya. Haya, sawa. Tazama sajili zao sasa. Wamesajili kwa Mm.
Yaani ngoja nikwambie kwa sasa hivi nafasi ya Feisal unajua Yanga amechukua nani?
Mm.
Nikutajie mimi.
Nafasi ya Feisal amechukua mchezaji mmoja aitwa Zizu Pacome au Zouzou.
Zuzu Pacome, Zuzu.
Kwa uwezo alionao, MVP wa nisikilize, MVP wa ligi ya Ivory Coast, mchezaji bora wa ASEC Mimosas wa mwaka, mchezaji bora wa mwaka wa Ivory Coast, ndio amechukua nafasi ya Feisal Salum Feitoto ambaye hajawahi kuwa hata MVP wa ligi kuu Tanzania bara, hajawahi kuwa hata MVP wa ligi ya Zanzibar.
Hatujamuona.
Si unanielewa? Wewe unajua kama Feisal kacheza ligi ya Zanzibar?
Najua.
Unalijua?
JKU.
Hajawahi kuwa MVP.
Ndio.
Unajua kama Feisal kacheza Yanga zaidi ya miaka 5, hajawahi kuwa MVP. Aliyekuja kuchukua nafasi ya Feitoto anaitwa Zuzu Pacome, ni MVP, mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast. Sasa ukitaka kujua ubora wa huyo jamaa, subiri yule Feisal ayatimbe pale katikati ya kiwanja, akutane na ile midfield, alafu akutane na kina Babukaji, imepigwa mixer pale ya kina Jonas Gerard Mkude Nungunungu, ndio utajua kwamba Feisal alikuwa haelewi kucheza dhidi ya Yanga, sio kuichezea Yanga. Kucheza Yanga unaweza ukacheza, ila kucheza dhidi ya Yanga alafu kaonekana we unaweza kuliko Yanga isionekane, huo ni mtihani mwingine shekhe. Alafu unacheza dhidi ya Yanga, wewe unataka kuonekana, mashabiki wa Yanga wamekaa jukwani pale, sio unacheza mechi ya COVID labda mashabiki waruhusiwi. Unacheza mechi dimba limejaa na walioujaza uwanja sio mashabiki wa timu nyingine, ni mashabiki wa Yanga. Alafu Yanga wanasema we uchezi, sisi tunakuzomea, ukishika mpira tuna wewe, yaani wewe sitakutoa mchezoni kuanzia mwanzo mpaka mpira unaisha, sisi tunakutoa mchezoni, tutajuana baada ya mpira kuisha, ila kwenye pichi pale pale kujuana hakuna. Feisal ndugu yangu, mshikaji wangu, mwanangu, namkubali kwenye maisha yote, lakini inapofika swala dakika 90 kavaa jezi ya timu nyingine pale, hatuache kidogo, hatuache wananchi, tuna jambo letu.
Atuache kidogo. Bwana sisi tukuache bwana ukapumzike hapo then baadaye unakuja uwanjani.
Mimi sipumziki hapa, naenda hotelini, naenda kuoga, naandaa mazingira, narudi zangu uwanjani.
Ulali. Unarudi.
Mimi nakuja leo ni amsha amsha hapa kwa na kesho mimi nitakuwa kwenye mechi ya Madunduka.
Na kesho tukuone. Lakini Godi mkifungwa usitoke.
Mimi siondoki, nipo mimi nakwambia Tanga niko mpaka Jumapili finali Jumatatu.
Mpaka Jumapili.